La simanzi limetanda katika kijiji cha Okok, Teso Kusini, kaunti ya Busia, baada ya mwanafunzi mmoja wa kike wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya mseto ya St Mark's Machakos kuuawa na radi. Jennifer Amoit anasema kuwa mwanawe alipigwa na radi nyumbani kwao mwendo wa saa 1 jioni alipokuwa akianika sare zake za shule na akaaga dunia alipokuwa anakimbizwa hospitalini. Familia yake inaomba msaada wa kuandaa mazishi huku wenyeji wakitaka serikali kuweka vifaa vya kunasa radi katika eneo hilo, wakidai visa vya radi kusababisha maafa katika sehemu hiyo vimekithiri mno.
Mvua ikaanza kunyesha nyingi. Nikamtuma mwingine aende ambie awekelee maji ya ugali. Mtoto alipotoka kwa nyumba akakutana na radi kwa mlango, huyo ni mwingine. La alifungua tu mlango hivi mtoto akarudi nyuma akaanguka kwa kiti, ati mama, nasikia hapa imekuwa moto. Hiyo kitu ni kama imenipiga hapa.
Msiba imekuja kwa mshangao, kwa sababu sasa kama familia hatuna la kufanya sasa. Kama watu wa kaunti wanaweza kutusaidia kwa sababu ya hii msiba.
Naomba tu kama tunaweza saidiwa kwa kuleta vifaa ya hiyo radhi, tunaweza shukuru, kwa sababu hata kuna wakati ilipiga huko juu Amairo, iligonga mti ikakata miti yote ikaangusha ikarusha rusha, ambapo haikuwa mzuri. Ilienda hata kwa boma ikarusha watoto ndani ya nyumba, lakini tunashukuru Mungu haikuumiza wala watoto hawakukufa.